Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa kwa Habibu Master Kinyogoli Ilala, katika gym ya Habibu Master Kinyogoli. Nimekuja hapa kuwaona mabondia watakaocheza pambano linaitwa Class Fight Night Championship, no titi no surrender, yani kazi ipo, litakalofanyika tarehe 27 mwezi wa 5 hapa hapa jijini Dar es Salaam. Pambano hilo main card kati ya Ibrahim Class na bondia Saidi Chino. Hali kadhalika kutakuwa na mapambano mengi sana ya utangulizi katika pambano hilo linaitwa Class Fight Night Championship. No titi no surrender, kazi ipo. Hapa pambano la utangulizi kali litakayocheza siku hiyo ni kati ya Abdallah Luanje atakayecheza na ALEX KUCHELEWA kutoka hapa kwa Habibu Master Kinyogoli. Nimekuja hapa kumtembelea ALEX KUCHELEWA na kuangalia mazoezi yake, maandalizi yake kuelekea pambano hilo litakalofanyika tarehe 27 ndani ya mwezi huu wa 5. Kaskazi, mambo vipi?
Bora fresh.
Nakuaje?
Da, fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote mpaka sasa hivi nipo fresh kabisa.
Vizuri sana. Hebu tuambie kuelekea pambano tarehe 27 mwezi wa 5, mnacheza na Abdallah Luanje. Abdallah Luanje unamjua kwanza?
Namjua vizuri na ndio maana mimi nikamtaka nicheze naye, sio yeye kanihitaji. Yeah.
Mjua vizuri.
Namjua.
Vipi pambano hili mnacheza ni pambano la aina gani? Ni pambano la raundi ngapi?
Nacheza pambano la raundi 6.
Raundi 6.
Yeah.
Sana. Vipi kuendana na jinsi mpinzani wako unavyomuona, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, namna gani, jinsi gani utakavyomkabili mpinzani wako ili waweze kuwa na imani na wewe?
Yaani kifupi mashabiki zangu wawe na imani. Imani kubwa sana kwa sababu nakiamini kile ninachotrain na nafundishwa vizuri sana na master wangu Kinyogoli, Kapteni Ubwa na ndugu zangu akina Stopa wananisupport vizuri sana. Namshukuru Mungu. Mashabiki kuweni na amani, kazi itaonekana. Abdallah Luanje hawezi kusumbua hata kidogo. Yaani kazi itafanyika. Majina ya kwangu ni za kwetu, kazi wanazijua kazi zetu. Nashukuru Mungu, yani support ipo kubwa sana katika tasnia hii ya boxing kwa sababu tofauti na zamani, yani pia vile vile hata mchezaji unakuwa na moyo wa kufanya mazoezi mara kwa mara kwa sababu fight zinatokea. So tunashukuru kwa hilo, mapromota sio watu wazidi kuongezeka zaidi hapa kwa sababu tuna ndoto kubwa, tunahitaji kuwakilisha Tanzania, sio Tabata wala sio Ilala. So mapromota njooni kwa wingi tufanye kazi, naamini kazi itakuwa nzuri na ngumi kwa sasa hivi ipo juu sana. Na yule ambaye anahitaji kufanya boxing asisite, ajitokeze afanye ngumi kwa sababu ngumi sasa hivi ajira, sio kama zamani, hakuna wizi, hakuna matatizo, watu ni ajira, yani mtu anafanya maisha yake, anaendesha maisha yake kwa kupitia boxing. So tujitokeze kwa wingi, kama kuna vijana wapo mtaani wanafanya issue yoyote ambayo eleweki, waje kwenye boxing, fursa zipo, vijana tutatoka. Ni mapromota wajitokeze kama huyu, kwa sababu tunaona mapromota wengi wanafanya kazi, mabondia wanajirudia wale wale, sisi damu changa tunakosa fursa. So tunatumia nguvu kubwa sana kuonesha kazi. Naamini wanazidi kutuona, lakini sio mimi tu underground nimetoka chini na nahitaji kupanda juu, kuna wengine zaidi yangu wanahitaji kupanda juu, so waangaliwe na wafanyiwe kazi. Kikubwa namshukuru Mungu, mimi naenda kuonesha kitu cha tofauti sana katika fight hii. Naamini nimeona makosa niliyofanya fight ya nyuma, japokuwa nimepata ushindi lakini sijalizika na ule ushindi. Nahitaji nipate ushindi zaidi ya ule. Sasa nafanya vipi? Lazima nifanye mazoezi makali, lazima nijiandae kwa ukubwa zaidi ya mara tatu zaidi ya ile fight. So nimejiandaa vizuri mpaka sasa. Sio kama eti nimepata fight ndio nifanye mazoezi, hapana, nafanya mazoezi kabla sina fight. So kwa sababu ngumi ni kazi yangu. So ndio maana napambana kila siku nafanya mazoezi imradi baadaye nifikie malengo yangu. Nashukuru mpaka sasa nimepata training kubwa sana na master wangu Kinyogoli, Kapteni Ubwa, ndugu zangu wa Ilala, Tabata, mwanangu Stepa kwa kunisupport kikubwa zaidi. Namshukuru sana Mungu mpaka kesho, mpaka leo hapa nilipo, namshukuru Mungu sana. Tusubirie siku ya fight, na mimi makubwa yatafanyika sana sana, sio kidogo. Wategemee Abdallah Luanje siku hiyo, si mbubu, si nunda, lakini tutapigana raundi ya tatu afikishi hiyo, na hakikishia, I swear. Afiki raundi ya tatu Abdallah Luanje.
Afiki raundi ya tatu.
Umbubu wake huko Mwananyamala sijui manzi, sisi kwa tunatumia kina, atalala tu.
Yeye amesema wewe raundi ya pili umalize.
Ngoja tuone siku ya fight mjomba. Kazi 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 itaonekana. Alafu nitamtia aibu mtu mzima. Siku ya kuacha ngumi ndio siku hiyo Abdallah Luanje unaenda kukuachisha ngumi. Naenda kukuachisha ngumi na utoamini. Naenda kukuachisha ngumi.
Asante sana. Life Fitness.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko kwa Habibu Master Kinyogoli hapa. Kama unavyoona, huyu ni Captain Ubwa ambaye naye anatupa ripoti zaidi kwa boksa wake hapa ALEX KUCHELEWA kuelekea pambano linaitwa Class Fight Championship. No retreat, no surrender, kazi ipo. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hebu tuambie kuelekea kazi ya tarehe 27 ndani ya mwezi wa 5. Huyu anacheza na mshikaji anaitwa Abdallah Luanje. Abdallah Luanje unamjua ni boxer gumu, boxer matata. Ushaelewa man? Hawa mabondia chipukizi hao jamani, mnaowapeleka kwa vitu kama wale, watu kama wale, yani si mnawatakia matatizo. Manake yule Abdallah Luanje yule kiama. Hebu tuambie namna gani mmejipanga kucheza na Luanje?
Kwanza nipende kusema kwamba ALEX KUCHELEWA ni bondia, mchezaji. Umeelewa? Sio mtu wa kuepuka. Umeona? Ukija ndio unapokuja, yaani jinsi unavyokuja wewe ndio unapopokelewa. Umeona? Kwa hiyo yani mimi naambia mashabiki wa ALEX KUCHELEWA wakae mkao wa kula. ALEX KUCHELEWA sio kwamba anafanya mazoezi hapa ya kubahatisha. Umeelewa? Yaani tushamaliza. Sisi yani kama tuseme hitma ishahitimishwa hapa, bado dua. Umeona, watu tule cha tule mpunga. Sasa kwa maana hiyo mimi naambia ambao hawana hawezi kuja hapo Ubungo Plaza, mashabiki wake walipia kingamuzi cha Azam TV waangalie burudani. Hapa ni kuna burudani. Wewe unaposema kiama, kiama kwa wengine, sio kwa ALEX KUCHELEWA. ALEX KUCHELEWA sisi tunamwamini, tushampa mazoezi ambayo ya kutosha kabisa. Yaani yuko fit. Wewe mwenyewe umeona hapa mwandishi jinsi mazoezi ambayo tukompa Kachelewa. Sisi tunamwambia uwanje, unaambiwa mama mkanye mwanao, tunakukanya. Kama usipokanywa na mamako tunakukanya sisi. Kazi kazi, kazi ipo. Hatari.
Bana, kama kawaida hizo ni ripoti kutoka hapa kwa Habibu Master Kinyogoli Ilala. Niko na Captain Ubwa hapa na Champion ALEX KUCHELEWA nikiripoti kutoka hapa Ilala. Yangu ni hayo machache. Dragon Kaizen, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.